Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Asubuhi ya leo, siku ya leo ni siku ya Jumamosi, ambapo ninatumai kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama na ukaweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mungu kukulinda wiki yote. Ulikuwa na shughuli tofauti tofauti. Ninajua siku ya leo wengi huwa wanaanza mapumziko ama huwa wanapumzika. Hivyo basi tunafaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kutubeba, neema zake zikawa juu yetu. Maana kila siku ulikuwa unaamkia tu shughuli tofauti tofauti, na hakika ukaweza na kuona nguvu zake zikiwa juu yako. Ninakukaribisha sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweze na kuzidi kuogelea ndani ya hayo manyunyu ili tukaweze na kupokea baraka kwa wingi kutokana na neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake, sio mwingine mbali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Mathingau Yatta Pastorate Machakos Sub-Headquarter, nikitumai kwamba uko tayari kabisa kuweza na kupokea mengi ambayo Roho Mtakatifu ameweza na kumwandaa nayo ni kwa sababu yetu.
La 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 la. Mtakaa asubuhi kiza kitengia, kusubiri aibu yangu kama mlivyozoea. Ina maana mjui, imebaki historia. Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu. Mlinicheka sana mpaka kudiriki kusema namwamini Mungu asiyeona. Na niliposema nitajenga majumba, yani mlicheka sana. Niliposema nitamiliki magari mkaguna, ndoto ya mchana. Mkasema ni ndoto ndoto, niache utoto, mana haiwezekani. Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu, nisibakie kama jana. Aibu hiyo. Baba yangu si kiziwi, hata asinisikie. Baba yangu si kipofu, hata asinione. Baba yangu si mchoyo, hata asinibariki. Mlipanga mabaya, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Mlipanga nife, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe.
Walizoea kuona naharibikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Pale akili yenu ilipoishia, baba yangu ndo anapoanzia jambo, kufanya jambo. Mtakaa barazani kuniongelea mabaya, kuniombea, ila ng'ambo nitavuka ng'ambo. Kama ni kiwete nimetembea, aibu kaniondolea. Mimi siyo yule wa jana. Yeah.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Imekula kwenu,
Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, E Baba mwenye uweza, Alfa na Omega, uinua wanyonge toka mavumbini, machoni pa adui. Unayenisikiliza, kipi kinakuliza? Mwambie Yesu, achana na wanadamu wao, hata wakuite tasa, sawa, waseme masikini, sawa, waseme uelewi, matusi yote wamalize, wala usiwajibu, sawa, nyamaza kimya, sawa, kisasi si chako wewe, hey, mambo yatabadilika. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwenu.
Mimi si yule wa jana, namuona Bwana siku na mchana, imekula kwenu.
Wa sasa badilika, imekula kwenu. Yaliyoshindikana wa sasa yamewezekana, hata useme hapana, imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Yes. Imekula kwenu, imekula kwenu.
Ndugu, dada, mtazamaji, ningependa kukusalimu asubuhi ya leo. Hujambo tena, karibu katika neno la Mungu asubuhi ya leo, na ningependa tukamtangulize Mungu kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, tunashukuru na tunasema ni asante kwa nafasi hii njema. Umetulinda usiku na leo umetuamsha. Nashukuru. Neno lako lenye uzima ni mbele yetu, tuendapo na kulisoma, uendelee na kutufundisha. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tumeomba. Amina. Ndugu dada mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kusoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, tuanze mstari wa kwanza hadi wa 8. Tusome pamoja. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Sina upendo. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tulivyojifundisha jana, nikasema kuna mambo ambayo ni matunda ya Roho, na bila shaka nikasema tunda ambalo ni la maana sana, tunda kuu ni upendo. Mkristo anayeongozwa na Roho Mtakatifu huonyesha upendo, ni mtu wa upendo. Na bila shaka jinsi tulivyosoma kwenye Neno la Mungu kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, tunaona ya kwamba upendo huongoza Mkristo katika njia fulani, na hiyo njia ni ya kuishi ukiongozwa na ukivumilia ndani ya Roho Mtakatifu. Tumejua ya kwamba upendo, ukiwa na upendo utakutana na mambo magumu, mtu atakuja akukosee, lakini upendo kama vile tumefundishwa hauwezi ukajibu mabaya, tena haupungui. Hakuna wakati utaamka useme hakika leo mimi sina upendo. Hapana, upendo unadumu kila mara. Upendo unakaa ndani ya Mkristo na uvumilia magumu yanapokuja, unayavumilia na upungui neno. Kila jambo tu ni upendo, kujawa na upendo. Na naona ulimwengu ukikaa hivyo, Wakristo tunapoendelea na kukaa hivyo, naona hakutakuwa na shida, kwa sababu kila mmoja tu ni amina. Tutakuwa tukiamka ni amina, tunatembea tu tukiwa amina. Lakini kwa sababu tunaishi katika ulimwengu umejaa majaribu ya shetani, hataki tuendelee na kuwa na upendo. Anatafuta mambo ambayo yanaweza kufanya mioyo yetu iweze kumwacha Mungu na kuingia katika mambo ya mwili. Tulisoma tu mwili huwa na vita na roho kila mara. Wakati napotaka kutenda hii, mwili unanishinda, ninatenda hili. Lakini neno la Mungu limesema ya kwamba ikiwa ninafanya mambo makuu, hata nikifanya nini na mimi sina upendo, hainifaidi chochote. Upendo unastahili kuwa ndani ya kila Mkristo, kwa sababu Mungu ni upendo na Mungu ndiye mwanzilishi wa upendo. Mungu anatupenda kwa sababu kama sio upendo, yale yote unayoyatenda, yale yote ambayo ninayoyatenda, kama angekasirika tungepotea. Lakini yeye hutuvumilia kwa sababu ya upendo. Tunapomuomba, hata kama tuko ndani ya roho, anatujibu kwa mambo mazuri, kwa sababu yeye ni Mungu Baba yetu, anatupenda. Kama vile mzazi, mtoto anapendwa na baba yake, hata wakati ameingia kwa shida, hata kwa matatizo, hata ametenda dhambi, usamehewa na baba yake. Hawezi kuwa si mtoto, yeye hudumu tu kuwa ni mtoto kwa sababu alimzaa. Na sisi ambao tumezaliwa ndani ya Kristo, baba yetu ni Mungu na ametuonyesha upendo, na huo upendo tunafaa kuusambaza kwa wote na upungui. Hakuna siku Mungu atapungukiwa na upendo. Atatupenda kila wakati, atatupenda kila mara. Kwa hivyo, mtazamaji, upendo ni wa lazima kwa kila mmoja wetu. Hata maadui zetu inafaa tuwapende, inafaa tuwapende kwa sababu ni amri na ni sheria ya Mungu tuwe na upendo. Na ndipo Biblia inasema, hata nikifanya miujiza, hata nikiutoa mwili wangu uchomwe na moto, hata uungue, hainifaidi chochote. Kama sina upendo, hayo mambo ni bure. Hebu angalia, unaweza kuwa umetenda mambo bila upendo, yaangamie. Hebu fikiria, ni vizuri kutenda kila jambo ukiwa na upendo, kwa sababu ndio utadumisha yale yote ambayo unayatenda. Je, unapenda kila mtu? Ndani yako kuna watu ambao umewaweka kando. Siku hizi tunatumia simu za rununu, na pengine naona mtu ana blacklist mtu kwa sababu hamtaki ampigie, anamchukia. Lakini mwenye upendo anapenda kila mtu. Pendo ndicho chanzilisho cha kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu Anafundisha tuwe na upendo, na upendo kwa kila mtu. Hata kama mtu huyu hawezi akapendeka, inabidi tumpende, kwa sababu upendo hauna kipimo na ni wa lazima. Hakuna yeyote anayeweza kudai mimi sina hicho kipawa cha upendo. Hakuna. Upendo ndicho chanzo cha Ukristo mkamilifu, kwa sababu tunda ambalo ni kuu la Roho Mtakatifu kama tulivyojifundisha ni upendo. Ukiwa na upendo, yale mambo mengine yote yatajitokeza. Kwa hivyo tumefundishwa upendo huvumilia, upendo haupungui, upendo unadumu kila mara, na ni upendo, upendo, upendo. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo kama mimi, inabidi tuwe na upendo, na upendo wa ajabu, tukifuata maagizo ya Kristo. Mtazamaji, neno la Mungu ni kuu. Nimesema hata kama ninajua kuongea kwa lugha, hata kama nina ujuzi na maarifa ya kufanya mambo, hata kama mimi nimeinuka kiwango gani, bila shaka na kama sina upendo hainifaidi chochote. Upendo ni jambo la maana katika maisha ya Wakristo. Kwa hivyo tukiongozwa na huyu Roho Mtakatifu, atatudhihirishia wakati wowote kuwa na upendo. Tupendaneni, kwa sababu hata Mungu ni upendo. Bwana aendelee na kutubariki na tuendelee na kutafuta kuwa na amani na kuwapenda wote maishani mwetu. Na Kristo ataendelea na kudumisha huo upendo tukiongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu ambaye unatupenda na upendo wa ajabu. Sisi ni wafuasi wako kupitia kwa Yesu Kristo, na hata Yesu Kristo alituonyesha upendo, akafa akatufilia msalabani. Upendo ni wa lazima maishani mwetu. Tunaomba nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu uendelee na kutuongoza tukidumisha upendo kwa kila mmoja. Tubariki na uendelee na kutuinua kiroho. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba. Amina.
Umuhimu wa upendo katika maisha ya Mkristo katika huduma ya Mungu mwenyewe. Tumeweza na kujua kwamba kweli kabisa, yani kipawa ama vipawa ni vya maana ndani ya maisha yetu ama ndani ya Mkristo. Lakini kile ambacho yani kina umuhimu zaidi, kinatanguliza vipawa, ni upendo. Maana kama huna upendo, hautaweza na kuhudumia wale wengine vile ambavyo inafaa. Hautaweza na kuwachukulia watu kama watu ambao ni wa dhamana kwako. Hautaweza kuwa na uvumilivu wakati ambapo unawahudumia. Hivyo ni kusema kwamba upendo una umuhimu wake ndani ya maisha yetu kama Wakristo. Bila upendo utaweza na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu vile ambavyo inafaa ama vile ambavyo ameweza na kutuangiza. Tukaweze na kutafuta upendo kwanza. Tumejua upendo uko na uvumilivu. Upendo utaweza na kumpenda yule mwingine bila kuangalia yeye ni nani, yeye ni wa kabila gani, yeye yuko na nini, ili ukaweza na kumpenda. Upendo una mipaka. Hakika utaweza na kumpenda na kumhudumia. Kipawa kinaweza kikapita, lakini upendo utaweza na kudumu milele na milele. Je, huo upendo wewe uko nao? Kama yani unahisi kwamba kuna mahali ambapo upendo kwako umeweza na kulegea, tafuta njia ya kupokea huo upendo ili ukaweza na kupenda watu wote, jinsia yoyote ile, watu wa taifa lolote lile, maana wote ni watoto mbele za Mwenyezi Mungu. Kumbuka hilo, tuwe na upendo. Upendo umeweza na kubeba mengi tu.
Upendo uko na uvumilivu, uko na ufadhili. Upendo ausudu, yani upendo aususudu, Haujivuni. Upendo hauna kiburi, ausudii mabaya, ufurahia kweli, uvumilia yote. Yule mwenye upendo, mwenye yuko na sifa za upendo. Je, hayo uko nayo ama umebaki nyuma? Tuangalie ni wapi ambapo tumeweza na kuanguka, na tukaweze na kujiongelesha na kuamka tena na kusonga na mbele. Ninakutakia weekend njema, weekend ya baraka kwa ndugu zetu, dada zetu ambao huenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Bye bye.
Wamezoea kuona ukilia, wamezoea kukuita masikini, wamezoea kuona maisha ya tabu, wamezoea kukuona ukiaibika, wamezoea kukuona ukilia, wamezoea kukuita masikini, wamezoea kuona maisha ya tabu, wamezoea kukuona ukiaibika. E Baba, E Baba, mimi nakuomba, E Mungu wangu, kupe ushuhuda. E Baba, mimi nakuomba, E Mungu wangu, kupe ushuhuda. Fanye jambo jipya, badilishe maisha yako. Fanye jambo jipya, washangaza adui zako. Fanye jambo jipya, kuweke viwango vingine. Fanye jambo jipya, walizane imekuwaje? E Baba, akupe ushuhuda, akupe ushuhuda. Aliyekuwa wa kilio, Mungu akikupa kicheko. Aliyekuwa mavumbini, vile Mungu atakubeba. Aliyeitwa kauka nikuvae, Bwana akikuvisha. Waliokuita masikini, itwa mbarikiwa. Waliokuita we mgumba, itwa mama Glory. Waliosema hutolewa, tangaza uchumba wako. Waliosema hutopona, Bwana akikuponya. Akupe ushuhuda, wale adui zako. Akupe ushuhuda, wale watesi wako. Akupe ushuhuda, wale wabaya wako. Walizane imekuwaje, imekuwaje? Walizane imekuwaje, imekuwaje? Hey. Maisha kilio kwako isiwe kama wimbo, maisha ya umasikini kwako isiwe kama wimbo, maisha kilio kwako isiwe kama wimbo, maisha ya umasikini kwako isiwe kama wimbo. Wahenga walisema Mungu wetu si Asumani, tena wakasema subira vuta heri, wakaongeza na kusema uvumilivu hula mbivu. Wahenga walisema Mungu wetu si Asumani, tena wakasema subira vuta heri, wakaongeza na kusema uvumilivu hula mbivu. Eba, Mungu wetu ni mmoja, kukumbuke. Mbingu yetu ni moja, ikukumbuke. Yesu wetu ni mmoja, kukumbuke. Mungu wetu ni mmoja, kukumbuke. Mbingu yetu ni moja, ikukumbuke. Yesu wetu ni mmoja, kukumbuke.
Wana nini? Kwa nini we ushindwe? Waliofanikiwa wana nini? Kwa nini we ushindwe? Unaweza wana nini? Kwa nini we ushindwe? Waliofanikiwa wana nini? Kwa nini we ushindwe? Oh, mwambie Baba akupe ushuhuda. Oh, mwambie Baba akupe ushuhuda. Akupe ushuhuda. Akupe ushuhuda. Aliyekuwa wa kilio, Mungu akikupa kicheko. Aliyekuwa mavumbini, vile Mungu atakubeba. Aliyeitwa kauka nikuvae, Bwana akikuvisha. Waliokuita masikini, itwa mbarikiwa. Waliokuita we mgumba, itwa Mama Glory. Waliosema hutolewa, tangaza uchumba wako. Waliosema hutopona, Bwana akikuponya, akupe ushuhuda. Wale adui zako, akupe ushuhuda. Wale watesi wako, akupe ushuhuda. Wale wabaya wako, walizane imekuwaje, imekuwaje, walizane imekuwaje, imekuwaje? Hey. Kupe ushuhuda, kupe ushuhuda. Aliyekuwa wa kilio, Mungu akikupa kicheko. Aliyekuwa mavumbini, vile Mungu atakubeba. Aliyeitwa kauka nikuvae, Bwana akikuvisha. Waliokuita masikini, itwa mbarikiwa. Waliokuita we mgumba, itwa Mama Glory. Waliosema hutolewa, tangaza uchumba wako. Waliosema hutopona, Bwana akikuponya, akupe ushuhuda. Wale adui zako, akupe ushuhuda. Wale watesi wako, akupe ushuhuda.